Tukiwa tuko ndani ya uwepo wa Mungu. Asante sana Askofu Bishop Mtani. Pigie Yesu makofi kwa ajili ya askofu mtumishi wa Bwana. Ongeza makofi kwa Mungu. Ongeza Yesu makofi. Nataka makofi yenye kueleweka ya kumpa Mungu utukufu. Mungu akubariki na akukumbuke na aendelee kukupa neema. Tunataka kusikia shuhuda mpya kwamba baada ya kongamano hili mbingu iko upande wako na inafanya kitu kipya. Na wale ambao mnatumika karibu naye, Mungu awakumbuke kwa moyo mkuu. Msife moyo wala msikate tamaa. Bwana washike kusikana na mtumishi wa Mungu popote, wawavunje moyo, wasiwavunje moyo, simameni imara. Mtapata thawabu kwa kukaa pamoja na watumishi wa Bwana. Maisha yenu na sadaka zenu Mungu azikumbuke, na utumishi wenu katukuke zaidi. Naomba tumpigie Mungu makofi kwa ajili ya watumishi ambao wanatumika pamoja na mtumishi. Yesu ni mwana wa Mungu. Aliacha enzi na mamlaka akaja. Lakini cha ajabu ndugu zangu, bado alihitaji watu. Hapo ndipo panashangaza. Natoka kwenye kiti cha enzi, bado anahitaji watu, lakini anahitaji watu sahihi ambao wanaweza kuenda naye na wakafanya vizuri. Ndio tunamuona Yesu anamuita Petro, anamuita huyu, anamuita huyu, njoo nifuate. Na wengine aliowaita hawakujiandaa kuwa na Yesu, lakini wakajikuta wako na Yesu. Haleluya. Kwa kuna wakati Mungu anaweza kukuingiza kwenye utumishi. Kuna mwingine ulikuja tu kusalimia siku moja ukajikuta umehamia. Kuna mwingine ulikuwa unapita ukasikia pambio. Ziko njia nyingi zilikufanya uwe hapa. Lakini kwa kipindi ambacho Yesu amekuweka mahali, fanya kwa uaminifu kwa Mungu. Mungu akutie nguvu kwenda kwa nguvu zote ili kazi ya hapa isonge mbele na mkono wa Mungu aliye hai uonekane. Kikubwa kwenye umoja na mshikamano ndiko Mungu anakoonekana zaidi. Mungu atukuzwe sana. Tawaambia kitu cha ajabu sana. Nataka kusema kama kuna wakati ambapo watu wanahitaji kuwa na watu, lazima turudi kwa Yesu. Tuone vile ambavyo alihitaji watu. Hatungefunuliwa. Mimi naona mambo mengi sana ya nchi, lakini bado nahitaji watu. Ndio maana unaona hata nikiondoka sihitaji kusafiri peke yangu, kwa sababu watu ni wa muhimu sana. Ili uwe mfalme mzuri ni kuwa na watu wa kuwaongoza na kuwatawala. Na kwa sababu hiyo kuna kanuni za kiongozi zinazomsaidia sisi tunaongozwa tushikwe, na kuna kanuni za wanaoongozwa ambazo lazima pia mzifuate ili anaowaongoza ajisikie vizuri, asijisikie mzigo. Kwa kila mtu ana barabara yake, kila mtu ana mahali pake. Lakini naomba niseme maneno haya kwa kuwa asubuhi ya leo mimi nimezuiwa, na wala msipate shida, si kwa bahati mbaya. Nilipokuwa ninaomba, nimeanza kuomba mapema sana, nikaomba mfululizo mpaka saa 2 kama na robo. Nikiwa ndani ya maombi nikasikia kitu, nataka msikie na nyinyi. Nikasikia kitu na nyinyi msikie, na kiongozi wa hapa msikie. Ndio maana nikakumbuka kuna mahali pana aliwaambia msiache neno kudondoka chini. Alikuwa na maana sana. Sasa wakati najiandaa nikiwa najua nitakuja hapa, kwenye yale maombi nikasikia sijakupa ruhusa kwenda kwenye ibada ya asubuhi. Niambia nini mzee? Ni nini? Nikamwambia hii ni ibada ya kwao, watafakari Yale niliyoyatenda, maana tangu nimekuleta hapa nimekwisha fanya vitu vikubwa sana kwao. Kama wanaufahamu watatafakari hivyo ili waendelee. Kwa hivi ninavyoongea, mbingu inasema vimeachiwa vitu vikubwa ambavyo ninyi ni kuvichambua kimoja baada ya kingine na kufuatana mbele kwa mbele. Kwa kawaida maneno ya manabii wa kweli na mitume wa kweli wakiliweka neno mahali, najua baba askofu utakuwa unaelewa, lakini pia kunataka kuongea kitu cha ndani na wengine mtumishi wa Mungu muelewe. Kwa kawaida neno la manabii wa kweli, aidha watumishi wa kweli na mitume wa kweli, kuna maneno yakisemwa hayatakiwi kuishia kwenye mkutano ule wala kongamano ile. Ili kuyajenga na kuyainua, yanapaswa yaibuliwe mara kwa mara, ili na wale watoto ambao hawakuwepo washibe vizuri na muende safari moja. Na kama mtasikia neno litaishia pale, ni hasara ya kwenu wenyewe. Naongea nikiwa mbele za Mungu katika siku muhimu sana ya leo yenye maana. Ningewaambia naondoka, lakini nimeshafanya kila ambacho Yesu aliniambia nikifanya. Kwa neno hilo linapaswa liinuke. Napata mfano ulio hai, inaweza kukusaidia. Kumbuka ile neno la kwanza nimekuambia, ili kanisa liende lazima mshikamane na muwe na umoja. Nilisema mshikamane na kiongozi, mshikamane na ninyi, mwenda pamoja. Hicho kinaenda. Lakini nataka niwaambie mfano ili muelewe ninachotaka kusema kwa ruhusa ya Mungu. Najua wote mko hapa mjini na wengi wako miji mikubwa, asilimia kubwa tunajua mashamba na tumetoka vijijini tukaja mijini na tuko hapa. Hamna asiyejua kulima na hamna asiyejua kuna kulima. Nikazie macho. Nimeona Roho Mtakatifu ananipa mfano hii ili nielewe haraka. Mkulima mzuri akiwa na heka zake 5, kama na uelewa mzuri anataka kuvuna vizuri, kama uwezo wa kupanda heka 5 kwa siku ni mdogo, ataalika wenzake wengi waje kwenye lile shamba ili waje wapokee mbegu zile wapande, ili yale mazao yakue kwa pamoja, na yatakapokuwa kwa pamoja ni faida wakati wa mavuno. Heka zako 5 ambazo utakuwa unazipanda, kama utakosea ukapanda kipande cha robo tatu wiki hii, baada ya wiki 2 ukapanda tena, baada ya mwezi ukapanda tena, katika heka 5 zako ukapanda mara 5 au mara 8, na mmoja akawa na akili akachukua zile mbegu akapanda, akipoona amelemewa akatafuta watu wa kuelewesha namna ya kupanda, alafu akapanda ile shamba. Nataka nikwambie tofauti. Yule aliyepanda tofauti tofauti atakuwa anavuna kwa vipande vile vile alivyopanda, lakini aliyepanda kwa pamoja mavuno yake yataeleweka, kwa sababu alipanda kwa pamoja na kwa sababu vitakuwa kwa pamoja, na anaweza kuhifadhi hata kwenye ghala lake. Nataka kuambia nini? Haya yaliyotendeka hapa kwenu, naomba msimame. Nyinyi mkae. Simama. Sikia, kama unajua ni mtenda kazi pamoja na huyu mtumishi, unaweza ukasimama. Nikwambie kitu. Mnisikilize kwa makini. Kwa kawaida watu wanaweza kwenda mahali watumishi wakapeleka habari. Wale watu wakiibeba wanapona, wasipoibeba hawaponi. Jina la Bwana libarikiwe. Munifuate.
Ninatafuta lugha ili mnielewe vizuri. Mfano niliowapa wa shamba anayepanda kwa pamoja, yule mtu ambaye alipopata kitu kizuri akakishika, akaangalia ni nani alikosekana, ni nani hakuwepo, ni nani hakupata hiyo habari, akatafuta njia. Ni kama vile ukipanda ukabakia kieneo, itabidi uchukue mbegu haraka, hata kama zilisha, ukapanda tena. Lengo lako haya mazao yakue kwa pamoja, yaende kwa pamoja, na faida yake utaiona wakati wa mavuno. Mtu yule ambaye anafurahia kuchoma mahindi ya heka, ya nusu heka, alafu yakaisha, anajua atakula mfululizo, mwisho wa mavuno hana unga, maana atakula vyote vinaisha. Kwa neema ya Mungu nataka niseme maneno haya juu ya mtumishi huyu na ninyi mlioko hapa na mahali hapa na kazi inavyokwenda. Kwa kawaida ukishajua Mungu amekuweka mahali ukashikilia, ni juu yako kama kiongozi kujua hawa kondoo wangu niliopewa na Mungu ambao nitatoa hesabu wanataka vitu gani. Ni juu yako kutafakari muda wako na mke wako, aidha kukaa peke yako au kukaa mlimani. Ni juu yako kurudi kwa Mungu aliyekuita na kumwambia, Bwana, ninakudai jambo juu ya watu hawa. Na Mungu alivyo mwaminifu atafanya kitu na atakuonesha kondoo gani anachechemea, kondoo gani anauma tumbo, kondoo gani ana shida gani, na utambeba yule kondoo. Na wako kondoo wanaumwa, siku akipona ndio atakaofanya kitu kikubwa katika huduma na katika maisha ya utumishi. Nina ujasiri kwa sababu mimi sikuitwa kwa dini wala kwa dhehebu. Mimi nimeitwa kuwa na mchango kwa viongozi wa dini na madhehebu, kwa sababu najua faida ya viongozi wakiwa salama, kondoo watakuwa salama. Viongozi wakiwa salama, maana katika kanuni wazee hakuna maji yanayotoka chini kupanda juu. Huwa maji yanatoka juu yanashuka chini. Praise the name of living God. Kwa baba huyu ana nafasi kubwa kwa Mungu kumlilia Bwana katika kufanikiwa kwake, uzuri wake, udhaifu wake, hali zozote, ana nafasi ya kurudi kwa Mungu. Yeye kwa Mungu wake amwambie Mungu, ulinipa hawa, naomba ikiwezekana nipe majina ya kila mtu, awe mchungaji awe nani, na ndani ya hawa ni nani ambaye anataka kwenda kuwa mchungaji na mwalimu na mtume na nabii, lakini lazima huyu atakwenda kwa Mungu. Ndio maana Musa ndiye alikuwa anakwenda kwa Mungu, alafu anatoka na vitu anavileta kwa hawa, na akivileta anatoa maagizo vile alivyopokea, na hatimaye wanatendea kazi. Kuna mahali nawaambia minimum kawaida ya muombaji mshirika wa kawaida ni saa moja, ndio aliyoisema. Lakini kiongozi yoyote ni zaidi ya saa moja. Kwa hiyo baba atakuwa na zaidi, na nyinyi pia mtakuwa na zaidi, na wale watakuwa na wastani. Mkitaka kufanikiwa. Kakaangu ni Paulo, naongea vitu ambavyo hata mimi naishi. Mimi nikikutana na jambo zito sioni pa kwenda, hili tu na mwaga mke wangu tu. Na wale wanaonizunguka wanaambia mzee amejificha mahali. Nikitoka kule nimekwisha jua orodha ya kila kitu kinachokuja huko. Sikia? Kwa hiyo kiongozi ana neema kwa Mungu kulibeba kundi na kulipelekea chakula. Na kiongozi ndiye anayeweza. Ndio maana Biblia haisemi nitampiga mshirika, nitampiga mwalimu wa kwaya alafu watu watatawanyika. Sasa nitampiga kiongozi na kondoo watatawanyika. Kwa akipiga kichwa huku kumekwisha. Nataka kueleza, mkielewa mambo haya, ndio maana Mungu amenileta kwenu. Hamkuelewa hiki kilichotendeka ni kikubwa mno katika mji wenu, ni kikubwa mno, hamjawahi kuona. Oh, jina la Bwana libarikiwe.
Yangu ninavyoondoka mahali hapa, ninaondoka nikijua kabisa kwamba mtumishi wa Bwana yeye aliyepewa dhamana na mahali hapa atarudi kwa Mungu. Naongea kama baba, naongea kama mtumishi, naongea kama anayejua, naongea kama ambaye nina huduma tano. Atarudi kwa Mungu kwa sababu ana neema ya kurudi kwa Bwana. Arudi kwa Bwana, alafu Mungu atatoa direction na hali itakuwa nzuri. Sikia, kwa kuwa sikupigiwa kura ni wafahamu au mnifahamu, Mungu ndiye amenipa kibali kwa unyenyekevu aliyotamka na kuonyesha niko tayari. Na mimi nawaambia hata kama shimo lilikuwepo la kudumbukia, hatadumbukia, atavuka ng'ambo ya pili na atakuwa chombo kizuri kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kwa maneno haya yanafanya kanisa lote muwe na wakati na muda wa kumuinua kiongozi wenu na kumuombea. Na kama kuna kitu kielewe, kipeleke kwa Bwana. Mungu atasema naye na Mungu atatumia watu, Mungu atatumia kunguru. Muwe na muda wa kuinua. Kwa nini nampeleka yeye aingie? Kuna siku moja mambo yalikuwa hayaendi vizuri kwenye Tanzania Tubu, akasema huyu mtu akae kwa Bwana afunge na kuomba. Nikasema mnamtundika mtoto wa mwenzenu. Maana yake akasema ukafunge siku kavu za kutosha. Nikasema mnamtundika mtoto wa mwenzenu, imekuwaje? Maana yake alikuwa ananipeleka mimi nikamtafute Bwana. Nataka nikueleze, nilipojitoa kwenda kwa Bwana nikaomba, nikaomba. Aya, niliporudi nikarudi kwa nguvu ambayo si ya kawaida. Wakati tunapong'ang'ania kwa Bwana, mtumishi yoyote aliye juu ana mafuta ya kupokea kwa Bwana, anasikia kuliko mtu mwingine, anatakiwa apokee kwa Bwana, atuletee sisi na sisi twende. Ni kazi ya macho. Unajua kwa nini Mungu anatushawishi kuheshimu watumishi? Ni kwa sababu wao wanapewa vitu kuliko sisi. Kwa unalazimishwa kumheshimu na kumtii kwa sababu anasema wanajitabisha kwa ajili yenu. Na mimi kama nabii nasema mchungaji na askofu na kiongozi yoyote katika mji wa Musoma atakapopata neema ya kukaa faragha na Mungu, na waambia mimi ndiye Mungu alinionyesha kwamba mvua ya uamsho inakuja Tanzania mwezi wa 9, utaona vitu vya kushangaza. Mimi ndiye Mungu aliyenionyesha. Acha nikwambie, wakati mbingu imefunguka, mimi ndiye niliyoonyeshwa na Mungu habari ya uamsho unaokuja Tanzania, habari ya mvua inayoonyesha. Niliwaambia msihangaike na manabii wa uongo, watashikwa kama vile paka anavyoshika panya, watakamatwa kwa staili ya ajabu, wala msihangaike. Kama kuna kitu nakitamani, sisikii kuja Musoma tena, ila nasikia kuja Musoma tena nionane na wachungaji peke yao na maaskofu peke yao na mashemasi peke yao, na ndio nao wataka sasa hivi. Wala sihitaji kuongea nao, nataka kuongea na maaskofu na wachungaji, na hata kama itahitaji gharama, nahitaji kukaa na viongozi. Muda niliobakia nao kabla mwezi wa 9 ni kuzungumza na viongozi na maaskofu, maana hawa wakiwa na chakula, hawa kuku tutakula na tutanenepa na tutakuwa tuko salama, kwa sababu hawa Mungu amewaamini kuwaweka juu. Praise in the name of living God. Biblia inatulazimisha kuwaheshimu na kuwanyenyekea na kuwatambua, lakini ili na wao wawe na kitu lazima wakae kwa Bwana, na lazima mtafute Bwana, na lazima wapokee kitu ili sisi tuwaheshimu. Hata tukipiga magoti, lakini tutakachopewa ni chakula kinafaa. Hawajawalazimisha muwaheshimu, ni Biblia imewalazimisha kumheshimu aliyewekwa juu yako na kumtambua na kumtumikia na kutumika na kutoa na kufanya kazi. Ni Biblia imekulazimisha. Kwa kuna Biblia inakulazimisha wewe kufanya, lakini kuna Biblia pia inawalazimisha wao kwa mafuta kufanya. Ndio maana jana Roho akaniambia kiongozi mzuri hatakiwi kubagua kondoo, anatakiwa kuwakumbatia wote na kuwatia moyo na kuwahifadhi wote na kuwatunza wote, maana kondoo wa kwake hata wanaokula mlo mmoja. Nilisema hiyo ndio inatakiwa, hiyo ndio kiongozi anayetakiwa kukaa mahali. Hivi ninavyoona, naiona huduma kubwa Ndani ya ndugu yangu huyu pamoja na mke wake, lakini kuna maeneo ambayo lazima wao wakae na nyinyi mkae. Mtakuja, mtapanda basi kuja Dar es Salaam kunipa ushuhuda kwa staili ya ajabu. Mtakuja kunipa ushuhuda kwa staili ya ajabu sana. Mtakuja kuniambia tu. Mtakuja kuniambia tu. Lakini lazima mfanye hesabu na muitimize. Kama nimewapa hesabu ya njia fupi, fanya njia fupi, mtaona. Mimi nawaambia, mimi natumika kwa sababu namtaka Mungu aliyeniambia nchi hii kuna uamsho mkubwa unakuja. Ndio maana nawataka hawa wazee, nawataka hawa maaskofu, nawataka viongozi sasa niwazungumzie, na ninacho chakula cha maaskofu, mnanilazimisha kuitwa mchungaji. Mimi sio mchungaji, mimi nimepewa mkate wa watu hawa, na ndio maana nchi nzima nimekutana na maaskofu, nimeponya makanisa mengi. Mimi simuogopi mtu. Kama niliongea kwa Mkapa na nikamzungumzia, unajua nimeheshimiwa nchi hii kwa sababu nilimkemea mtu ya nchi, nikamwambia uovu mlioutenda, hata kama mtakula nchi, lakini iko siku mtajibu. Maana ninyi marais Mungu amewapa heshima kuongoza taifa, lakini hajasema muwaonee wadogo. Lazima nchi itendewe haki na watu watendewe haki, maana nyinyi ni watumishi wa Mungu. Nikageuka nikakaa na maaskofu, nikawaambia maaskofu, lazima msimame kwenye nafasi yenu, au nje ya hapo Mungu atawadai hizi kondoo, kwa sababu Mungu ameinua. Mungu amenifungua kusema, sio mkutano wa maaskofu, lakini mmepata kipande kwamba nimepata, kwa sababu kuna kitu nakiona. Kuna kitu nakiona. Huyu mtumishi ni mzuri sana, na huyu mama ni mzuri sana, na huyu mama alikuwa hajapewa nafasi, lakini nataka kwamba ni wazuri na wanafaa. Na ndio maana nataka maaskofu, jana nikamwambia awe mfano kwa maaskofu kwamba lazima tujue Yesu ametuweka mahali. Kwa kazi iliyobakia sasa hivi, ili uamsho uwe na nguvu, lazima vichwa vipone, lazima vichwa viwe na salama, lazima vichwa, maaskofu wote nchi nzima, nchi nzima, nchi nzima, lazima nchi nzima, nchi nzima, wala sio Musoma tu. Na nina ujasiri wa kuongea na maaskofu wote kwa sababu nilishafanya hiyo, kwamba nimepewa kwa Mungu kuzungumza na maaskofu ambao Mungu amewaweka. Wale wanaotafuta fedha wako after money au sishughulike nao. Mimi nashughulika na wale ambao ni makosa ya kawaida, lakini neema ipo. Hii mvua inayokuja uamsho ikikamata maaskofu na wachungaji, tutakuwa tunalia, tunaomba, waumini wanaomba kwa nguvu. Makanisani mtakuwa mnaomba bila kuitwa, mtakuwa mkijazwa roho kwa viwango vya ajabu. Mtashangaa uamsho ukidondoka ndani ya ibada, ndani ya kanisa, ndani ya basi, watu wataanza ibada. Mtashangaa sana.
Baba wa rehema, naomba unikumbuke Jehova, naomba unikumbuke Bwana, naomba unikumbuke Bwana Yesu, naomba unikumbuke Bwana,
Ndani ya ibada, uko kwenye kibanda, uko kwenye basi, ibada itaanza. Utashangaa mtu anafungua tenzi zimetoka wapi? Uamsho ukija, hakuna atakaye kuuliza wewe wa dini gani. Utasikia wimbo wa malaika wakiimba katikati yenu na mkimsifu Mungu kwa ajabu.
naomba unikumbuke Malaika, usinipite unapowazuru wengine, usinipite unapobariki wengine, usinipite unapowainua wengine, usinipite unapowaponya wengine.
Na kwa sababu hiyo mimi nimejitoa sadaka kwa Bwana kutafuta kusaka maaskofu wa kweli, wachungaji wa kweli, manabii wa kweli na mitume wa kweli. Mimi sitaki kufanya urafiki na mtu ambaye harekebishi na habadiliki, lakini Mungu amenipa neema ya kusaka watenda kazi wa kweli.
Naomba neema yako.
Hao watakuwa marafiki zangu wa usiku na mchana, kwa sababu Mungu amewekeza kitu kwao, na lazima jeshi litengenezwe la watumishi waliosimama ambao watamtetea Mungu. Na mimi nakwambia Yesu anaiponya kazi yake kwa ajili ya utukufu wake, na Mungu anafanya, anaanza upya. Kwa taarifa yenu, Biblia yangu inasema ukimpendeza Mungu hukupatanisha na maadui zako. Njia za mtu zikimpendeza Mungu humpatanisha na maadui zake. Swala la vitu, swala la magari, swala la fedha mbele za Mungu si kitu. Niulize mimi, niko madhabahuni zaidi ya miaka 30. Nimetumia usafiri wa kila aina. Nimetumia baiskeli, nimetumia ile vigari vya zamani ya injini iko nyuma, nimetumia magari mabovu yanayozimika kila dakika, na nimetumia magari ya maana sana. Kwa vitu, fedha sio shida. Tatizo njia zako zikimpendeza Bwana, anakupatanisha na maadui, na analeta fedha, na analeta watu, na anakuinulia watu. Ninyi kazaneni Muombee askofu wenu, muombee viongozi wenu, muombee watumishi wa Mungu. Wale watumishi wa Mungu waliokuja kwenu msiwabeze, waombeeni. Kama wana kitu kizuri waachia, kiendelezeni, kishikeni, kiendelezeni. Kama nilivyosema, mtu aliyepanda mahindi, baba askofu na mama askofu na mchungaji msaidizi na wote mnaotenda kazi, kama yuko nabii au mtumishi akaleta kitu kizuri kwenu, kisiishie pale. Saa zingine mkae mdiskasi, hivi wewe ulielewaje? Hivi wewe ulielewaje? Hivi wewe ulielewaje? Alafu mtumishi wa Mungu ana summarize, mnaweka mambo sawa, mnaanza kuzungumza, mnaenda, alafu kuna mnaongea vile mnavyofahamu hapa Mungu, mnaendelea, mnaendelea. Alafu mnaangalia watu wageni waliokuja ambao hawaelewi kilichotokea kwenu, mnawaita, mnaanza kuzungumza nao ili shamba lenu lipandwe mahindi yakuwe kwa pamoja. Maana yake kitu ulichobarikiwa mama, yule mama ambaye hajaja, siku utakapo tafakari naye, naye atainuka moyo kama ulivyoinuka wewe. Kwenye Mungu hatuna ubinafsi, tunamtaka Mungu anayebadilisha kanisa. Kama ingelikuwa ni dini, mimi ni sio wa kabila lenu. Na nisingekaa huku, nisingetumia. Mzee sio wa kabila lenu. Lakini amejitoa kwa Bwana, anajua anachokifanya. Kwa tumekuja hapa sisi hatuja kwenye dini wa kuharibia. Tumekuja kutengeneza kanisa ambalo Yesu ana haja nalo. Nimewathibitishia. Nimewathibitishia. Kuanzia leo nendeni kwa unyenyekevu, kwa heshima kubwa kwa Mungu, kwa sababu Mungu anakwenda kufanya kitu kipya. Mimi nawaambia hata biashara zenu mkiwa waaminifu kwa Mungu, anakwenda kuzibadilisha pia, anakwenda kuzipa neema na baraka, na ataleta watu ambao hamkutegemea. Ataleta.
Wewe ndiye Mungu,
Nyosha mikono yenu juu niwabariki.
wewe ndiye Bwana wa ulimwengu, ndiye Mungu wa
Nyosha mikono yenu juu. Bwana anajua kutengeneza, Bwana anajua kubadilisha.